الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. وروي عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال، mapokezi haya yametoka kwa Bwana Uthman bin Affan amesema, sami'tu an-nabiyya alayhi salatu wassalam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, ijtanibul khamra, jiepusheni na khamru, jiepusheni na pombe. Fa innaha ummul khaba'ith, hakika pombe ndio mama wa makosa, ndio mama wa machafu yote. Fa innahu kana rajulun mimman kana qablakum, ni hakika alikuwepo mtu waliokuwepo kabla yenu. Alikuweko mtu mmoja miongoni mwa watu waliokuwa kabla yenu. Yataabadu wa ya'tazilu nnasa, alikuwa akiabudu sana na akajitenga na watu, akawa anakaa huko peke yake. Lakini fa'allakatuhum ra'atun su, lakini akaambatana na mwanamke mwovu. Fa arsalat ilaihi khadiman, akampelekea mtumishi. Mtumishi yule faqala, akasema, inna nad'uka lishahada, kwamba sisi tunakuita kwa ajili ya ushahidi. Fadakhala, akaingia nyumbani kwa huyo bi mkubwa. Fatafaqat kullama dakhala baban ghalaqathu dunahu, yule bibi akaanza, yule bwana kila akiingia mlango, yule bibi anafunga mlango. Hata nini? Hata afdha, mpaka akafika, ay balagha mraatan jalisatan, yule baba mpaka akamfika mwanamke aliyekuwa amekaa. Lakini huku nyuma ukumbuke, kila mlango ukifunguliwa akiingia, mlango unafungwa. Wa indaha ghulamun wa zujajatun fiha khamrun, lakini mbele yake yule mama pana kijana mdogo mdogo, lakini pia kuna chupa, ile chupa ndani yake ina pombe. Faqalat, yule mama akasema kumwambia huyu darweshi kwamba inna lam nad'uka lishahada, sisi hatuja kuita hapa kwa ajili ya ushahidi. Lakini kule risala ilipokwenda ameambiwa kwamba unaitwa kule kwa ajili ya kutoa ushahidi. Amefika sehemu ya tukio, anaambiwa tumekuita, lakini si kwa ajili ya ushahidi. Walakin nad'uka liqatli hadha alghulam, lakini tumekuita kwa ajili ya kumuua kijana huyu. Au taqaa alayya, au uniingilie mimi. Au tashrabu ka'san min alkhamri, au unywe glasi moja ya pombe. Kwa maana hii anakhiarishwa achague moja katika maasi matatu haya, ima auwe mtu au afanye zinaa au anywe glasi ya pombe. Ha, na yote mazito, hakuna jepesi hata moja hapo. Kilichotokea, fa in abaita sihtu bik wa fadahtuk, na kama utakataa, fa in abaita, na kama utakataa kufanya moja katika haya, basi sihtu bik, nitakupigia makelele, wa fadahtuka, na nitakufedhehesha. Hii sihtu bik maana nitakupigia makelele. Watu wa sasa hivi waseme Hawasemi kupiga makelele, sasa nitakujazia nzi, nitakujazia nzi hapo. Faqal, akasema falamma raa annahu la budda min dhalik, yule baba alipoona sasa kwamba hakuna budi tena, lazima kifanyike kimoja katika haya. Kilichotokea nini? Qala isqini kaasan, akamwambia yule mama, ninyweshe glasi moja. Alihisi kwamba huko kunywa glasi moja ndio nafuu kuliko kuua mtu, ni nafuu kuliko kumwingilia mwanamke. Isqini ka'san min alkhamr fasakathu ka'san, yule mama akamnywesha yule bwana glasi moja ya pombe, min alkhamr fazala aqluhu, akili yake pale pale ikahama, hata wakaa alaiha, mpaka akamwingilia mwanamke yule, aijamaaha, amemjami mwanamke, wakatala alghulama, na yule kijana pia akamuua. Sasa senda akatoa siri, akamuua kijana ili asiende akatoa siri. Haya matatu yote kayafanya, lakini kumbe ingelikuwa ni bora afanye haya mengine aache ulevi, sababu haya mengine hayatoi akili, ni machafu lakini hayatoi akili, lakini pombe inatoa akili. Alipomaliza kuitoa akili, ameyafanya na haya mengine yote. Fajtanibul khamra, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jiepusheni na ulevi, fa innahu la yajtamiu imanun wa idmanul khamri, hakika imani haikusanyiki pamoja na kudumu kunywa ulevi. Imani haikusanyiki au haikai pamoja na kudumisha kunywa ulevi. Fi sadri rajuli, kwenye kifua cha mtu yoyote, abadan, hiyo ni milele. Illa wayushak ahaduhuma an yakhruja sahibuh, isipokuwa panatiwa wasiwasi. Yushaku ahaduhuma, panatiwa wasiwasi na mojawapo katika mawili hayo, ima imani au nini, au kudumishwa na pombe. An yakhruja sahibahu, kuna moja hapa litatoka na mtu wake, ima utakufa na pombe yako au uache pombe ufe na imani yako, hivyo tu basi, moja katika mawili hayo eh? Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi, Ibn Hibban amepokea hadithi hii ndani ya sahihu yake. Ama sami'ta qissata Barsisa, kwani hujapata kusikia wewe mkasa wa mtu anaitwa Barsisa? Abada Allaha 220 sana. Barsisa alimwabudu Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 220. Thumma yasi llaha fiha lam yasi llaha fiha tarfata aini, hajapatapo kumwasi Mwenyezi Mungu ndani ya muda wote huo, tarfata ainin, hata kufunga jicho na kufungua, hajapata kumwasi Mungu miaka 220. Ehe, nimerukiza eh? Sijarukiza kwa kitabu changu, lakini kwa kitabu changu sijarukiza, nimesoma hivi, msikilize vizuri. Fa innahu la yajtamiu imanun wa idmanu lkhamri, hiyo iko kwenu. Fi sadri rajulin abadan illa wayushak ahaduhuma, isipokuwa patatiwa wasiwasi moja katika mawili hayo, an yakhruja sahibahu, si ndio? Tuko sawa mpaka hapo? Sasa tukitoka hapo tunasema rawahu Ibn Hibban, iko fi sahihihi, si ndio? Ama sami'ta qissasa Barsisa, Iko haya. Barsis, hujapata kusikia habari yake kwamba luina, ndio amelaaniwa huyo Barsisa, ai baada an rahmatillah, buida an rahmatillah, ametengwa na rehma ya Mwenyezi Mungu Taala, bisababi shurubil khamri, kwa sababu ya kunywa pombe. Hujapata kusikia habari ya Barsisa? Wadhalik, na tukio hilo, anna Barsisa abada Allaha 220 sana, alimwabudu Mungu kwa takriban miaka 220. Lam yasi llaha fiha tarfata ainin, hajapatapo kumwasi Mwenyezi Mungu hata kupepesa jicho. Wa kana lahu 60,000 min talamidhihi, naye bwana Barsisa alikuwa na wanafunzi wake 2060. Yamshuna fil hawa, walikuwa wakitamba huko hewani. Bibarakati ibadatihi, kwa baraka ya shekhe wao, kwa baraka ya ibada ya shekhe wao, wao wakawa wanaruka angani kwa baraka ya shekhe Barsisa. Hata taajaba almalaikatu, mpaka malaika wakashangaa, ah, mtu wa sampuli gani huyu? Min ibadatihi, wameishangaa ibada ya Barsisa. Qala Allahu taala, Mwenyezi Mungu akasema, ma taajabuna minhu, kitu gani mnachokishangaa kwa Barsisa? Inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika mimi ninajua msiyoyajua. Mwenyezi Mungu anasema hivyo kuwaambia malaika wake, mnashangaa nini? Mnamshangaa Barsisa? Mimi najua nyie msiyoyajua. Inna Barsisan fi ilmi, hakika huyo Barsisa katika elimu yangu mimi. Mwenyezi Mungu anasema katika elimu yangu, yakfuru wa yadkhulu nara, huyo atakuja kukufuru na ataingia motoni. Si kwa Mungu kataka iwe hivyo, isipokuwa Mungu anajua, si kwamba anataka, ila anajua kwamba huyu mwisho wa mambo yake huyu atakufuru. Abadal abadin, tena ataingia motoni akae huko milele na milele. Bishurbil khamri, kwa sababu ya kunywa ulevi. Fasamia Iblisu alayhi laana, Ibilisi alayhi laana akayasikia mazungumzo hayo, dhalika alqaul, alisikia kauli hiyo. Faalima anna hilakahu fi yadihi, akagundua Ibilisi kwamba kuangamia kwa Barsisa utapitia mkono wake. Fajaa ila saumiatihi, Ibilisi akaenda mpaka kwenye zawia yake. Ala surati abidin, ameenda huko na sura ya mtu mcha Mungu. Qad labisa almasuha fanadahu, tena amevaa joho akamuita. Faqala lahu Barsisa, Barsisa akamwambia, man anta wama turidu, we ni nani na unataka nini? Qala, Bilisi akajibu, ana abidun jitu ilaika liakuna aunan ala ibadatika lillahi taala. Akamwambia, mimi ni mcha Mungu, lakini nimekujia wewe ili niwe msaada juu ya ibada yako ya Mwenyezi Mungu Taala. Faqala, Barsisu akasema, man arada ibadata Allahi taala fallahu yakfi sahibuha, mtu ambaye anayekusudia ibada ya Mwenyezi Mungu Taala, fallahu yakfi sahibaha, Mwenyezi Mungu atamtosheleza mtu wa ibada hiyo. Sasa mimi sihitaji msaada kutoka kwako. Faqama Iblisu yaabudu Allaha taala, Ibilisi akaanza peke yake peke yake, kishakataliwa na mcha Mungu kwamba wewe bwana, mimi huwezi kunisaidia.
Mtu anayemkusudia Mungu kikweli kweli, Mungu atamsaidia. Kwa mimi msaada wangu naupata kwa Mungu. Akaambia basi, akamwambiaje? Poa. Yeye akakaa pembeni kama hapo, yaabudu llaha taala thalathata ayami lam yanam wa lam yaakul wa lam yashrab. Bilisi huyo ameamua kupiga kazi pembeni peke yake, hajalala, hajala wala hajanywa kwa muda wa siku 3, kazi kazi tu. Hivi hata wewe ukijiwa na mtu kama huyu, kapiga joho lake na lemba na tasbihi kubwa mpaka kule, alafu tena anapiga nyiradi zake hapo, hana shughuli na wewe, hahitaji futari yako wala daku. Ukimuuliza vipi, anasema nimefunga. Ikifika jioni anasema hapana, futari yako ina matatizo, siwezi kula hiyo, ina riba ndani yake. Siku 3 akikwambia kitu utakataa. Qala Barsisa, Barsis akasema kumwambia Bilisi kwamba ana aftur wa anamu wa aklu wa ashrab, mimi mwenzako huwa ninakula nafuturu mimi, halafu tena mimi nalala na mimi nakula daku, lakini nakunywa pia ninakunywa. Mbona wewe mwenzangu haya huna, hufanyi lolote katika haya? Wa anta la taakul wala tashrab, lakini wewe kula huli na kunywa hunywi. Wa inni abadtu 220 sana, mimi nishamwabudu Mungu miaka 220. Walam aqdir ala tarki al-akli washurbi, lakini sijaweza kuacha kula na kunywa. Nishaabudu miaka hiyo, lakini kuacha kula na kuacha kunywa hilo sijaliweza. Lakini wewe mwenzangu ushaliweza hilo, inaonesha wewe ibada yako kali kuliko yangu. Qala Iblis, Iblis akamwambia ana adhnabtu dhanban famata dhakartuhu saqata anni an-nawmu wal aklu. Anamwambia mimi nilishawahi kuifanya dhambi, lakini dhambi hiyo nilipoifanya, famata dhakartuhu, wakati wowote nikiikumbuka tu ile dhambi, sakata anni naumu wal aklu, saa hiyo hiyo ile handasi ya kula na kulala yote inahamu, yani ile kujisikia usingizi inaondoka kabisa, na ile kujisikia njaa pia nayo inaisha. Kwa sababu gani? Kakumbuka dhambi aliyoifanya siku za nyuma huko. Si darweshi mkubwa huyo, akisikia dhambi mpaka akiikumbuka dhambi mpaka anashindwa kula, si mtu wa kawaida huyo. Lakini kumbe mikogo tu hii. Qala Barsisa, Barsisa akasema ma hilati hata akuna mithlak, sasa ni ujanja gani wangu mie, yani mie nifanye ujanja gani? Ma hilati, nifanye ujanja gani mie, hata akuna mithlaka, mpaka niwe mfano wako. Qala, Bilisi akamwambia idhhab fa'asi llaha thumma tubu ilayhi, nenda ukamwasi Mungu alafu utubie. Fa innahu rahimun, kwani Mwenyezi Mungu ni rahim sana, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma. Hata tajida halawata taa, ili upate ile tamu ya ibada. Nenda ukaasi kwanza, afu tena ndio utubu. Qala Barsisu akamwambia Bilisi, ayu shay'in af'al, aya shay'in af'al, nifanye jambo gani katika hayo maasi yako mengi, nifanye jambo gani? Qala, akamwambia zina. Amemtajia jambo kubwa. Qala, akamwambia la af'alu, hilo silifanya. Qala, akamwambia uqtul mu'mina, basi nenda kamuue Muislamu. Qala, Barsisu akamwambia la af'al, hilo silifanyi. Qala, Bilisi akamwambia Barsis, ishrabil khamra almuskir, nenda kanywe ulevi wenye kulevya. Fa innahu ahwan wa hasmuka Allah, jambo hilo ni jepesi Na mgomvi wako atakuwa Mungu tu peke yake. Qala Barsisa akauliza, aina ajiduhu, ulevi huo nitaupata wapi? Qala, Bilisi akatoa maelekezo, idhhab ila qaryatin kadha, nenda Matejeo. Fadhahaba faraa mraatan jamilatan, akaenda bwana mpaka huko, akafika huko akamkuta mwanamke mrembo. Ha? Na ndio maana nikasema hivyo. Fadhahaba faraa mraatan jamilatan, akaenda kijiji hicho alichoambiwa, akakutana na mwanamke mrembo. Fashtara minha alkhamra, akanunua ulevi huo kwa mwanamke huyo. Fashariba wasakira wazana, akanywa yule bwana kwanza kanywa mpaka akalewa tikitiki, kisha kazini, kwa sababu Bamedi mwenyewe anataka watu kama hao waliokuwa hawajaguswa miaka 200. Fadakhala alaiha zawjuha, mume wa bibi yule akaingia hapo, fumanizi hilo, mume wake yule bibi muuza pombe yule mumewe kaja kaingia nyumbani. Fadarabahu hatta kada an yaktulahu, akampiga mpaka akafikia karibu kumuua. Anayempiga mwenzake nani hapo? Barsisa anampiga mwenye mke wake.